Kwa fursa hii ambayo tumeipata leo, tuko hapa mkoa wa Tanga, ukiwa ni mkoa wetu wa tatu toka tumeanza awamu ya pili ya kwenda mkoa kwa mkoa, tukishughulikia swala la migogoro ya ardhi katika vile vijiji 975 ambavyo baraza la mawaziri lilisharidhia aidha kufanyiwa marekebisho au vingine kuondoshwa na vingine pengine kufanyiwa mpango wa matumizi kutegemeana na maamuzi yatakayokuwepo. Kwa hiyo leo tumeongea na viongozi wa mkoa wa Tanga. Kubwa ilikuwa ni kutoa maelekezo na hasa yale maazimio yaliyokubalika na baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais akaridhia tuanze sasa kupita katika kila mikoa kuweza kutoa taarifa hizo ili mikoa sasa ihusike na utekelezaji wa yale ambayo yameamuliwa na serikali. Kwa katika mkoa wetu wa Tanga hapa kuna vijiji 18 ambavyo ndivyo viko katika kati ya vile vijiji 975 mkoa wa Tanga una vijiji 18. Na kati ya vijiji 18, vijiji 14 kuna marekebisho kadhaa yatafanyika, lakini vijiji vinne kulingana na hali halisi ambayo tunaiona kwamba mustakabali wa nchi yetu kama tutaachia viendelee kuwepo, athari zake zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya tena tathmini kuweza kujua hatima ya vio vijiji vinne. Kwa hiyo zoezi linaloendelea sasa, baada ya sisi kuondoka, tutaacha timu hapa itapita katika hayo maeneo wakifanya tathmini, na mwisho wa siku watakuja sasa na ushauri kwa serikali hatua za kuchukua. Lakini pamoja na tathmini itakayokuwa inaendelea, mkoa kama mkoa watajipanga sasa katika utekelezaji. Kwa hiyo sisi leo hapa ilikuwa ni kuwapa maamuzi ya baraza la mawaziri ambayo tayari yana baraka za Mheshimiwa Rais. Kwa swala la utekelezaji, wanaanzia wapi, wanaishia wapi, ni jukumu la mkuu wa mkoa na timu yake. Lakini rai yangu naitoa kwa mkoa kama nilivyotoa kwenye kikao, ni ule ushirikishwaji katika swala zima la kutekeleza maamuzi haya, ili isitokee kwamba mtu akalalamika kaonewa ukafanyaje. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu pia ili masuala haya yasijirudie.
Kamati hiyo ya mawaziri 8 ipite nchi nzima na iweze kutoa mrejesho kwa wananchi nini kilichoamuliwa kuhusu migogoro ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ni kero kwa wananchi. Kwa hiyo kuna zoezi la kwanza lilifanyika katika mikoa mbalimbali nchini, lakini kamati hiyo ya mawaziri 8 haikuweza kufika mikoa yote. Kwa hiyo wiki mbili zilizopita ilikubalika kwamba kamati iendelee na zoezi hili kwenye mikoa ambayo bado haijafika. Kwa hiyo kamati ilianza awamu ya pili kwenye mkoa wa Pwani. Tumekuja hapa Tanga na nia ni kutoa mrejesho wa kile kinacho au kilichoamuliwa, ili kwa yale maeneo ambayo itabidi baadhi ya wanavijiji wahame kusiwe na taharuki.
Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuhakikishie tu kwamba sisi tumeshaanza kupambana na migogoro ya ardhi ndani ya mkoa wa Tanga, na namshukuru tuna timu nzuri ya kamishna ardhi na watu wake hapa katika mkoa. Mimi binafsi wananisaidia sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, timu yako inanisaidia sana. Na siri moja ni kwamba wananisaidia kwa sababu wanapokuja kwangu huwa nawaambia wasimung'unye maneno. Wao wakija waniambie jambo hili liko hivi hivi, historia yake iko 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kuna maeneo mengine Mheshimiwa Waziri, unakuta kuna maamuzi yanaonekana hapa ni eneo la pori tengefu, lakini ukienda humo humo kuna vijiji vilishasajiliwa, lakini humo humo serikali tumekuwa tunapeleka huduma kwa muda mrefu, hospitali, shule, nini. Sasa leo ukienda kusema kwamba hawa hawamo kwenye maeneo yaliyo rasmi, inakuwa mgogoro kidogo, hata wananchi tunawatia kwenye mazingira ya wasiwasi. Lakini hayo ndio mmekuja na kamati yako kuja kuyaondoa na kuwawekea watu misingi ya kwamba wafanye shughuli zao za kiuchumi na za kijamii kwa amani na utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo ni katika mambo makubwa sana yaliyofanywa na ambayo ni mafanikio ya kamati yako.